Habari za asubuhi kokote pale ambapo unatazama kupitia SQF TV. Karibu sana kwenye magazeti ya leo. Mimi ni Boniface Allen na tunaanzia na gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa inasema Makonda Chalamila wajitwisha uraisi. Makonda Chalamila wajitwisha uraisi. Taarifa inasema watangaza kuwapigania Rais Samia na Dkt. Mwinyi. Kivipi? Chukua nakala yako ya gazeti hili la Raia Mwema uweze kujisomea kiundani zaidi kuhusiana na pia mkuu wa mkoa huyu wa hapa Arusha na pale Dar es Salaam. Kuna taarifa inasema mikopo ya mashangingi pasua kichwa. Mikopo ya mashangingi pasua kichwa. Taarifa ipo kiundani katika gazeti hili la Raia Mwema. Chukua nakala yako uweze kujisomea kiundani zaidi. Nikihamia katika gazeti la Nipashe, mtazamaji, habari kubwa zaidi nasema madudu ya kutisha mamlaka za mitaa. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti la Nipashe. Ni madudu gani hayo? Samia ataka wake wa maraisi kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Hii ni katika ule mkutano ambao wamekutana na wenza wa maraisi wengine. Lakini taarifa nyingine inasema mkurugenzi kotini madai ya kuendesha biashara upatu. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Na ama katika gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa zaidi nasema Samia asema tutawekeza zaidi elimu ya afya. Tutawekeza zaidi elimu afya ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Asema ni vipaumbele vya serikali, anadi nishati safi, kushiriki mjadala wa kimataifa wa masuala ya chakula Marekani. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Lakini kwa heri Jenerali Musuguri, tanzia hii. Lakini pia kuna taarifa nasema madaktari wataja magonjwa dalili kupata kiharusi. Madaktari wataja magonjwa dalili kupata kiharusi. Ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo. Na ama katika gazeti hilo na kamata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema uso wa chuma buriani Jenerali David Musuguri, uso wa chuma. Imeandikwa pale historia yake, nukuu zake. Ukichukua nakala hii basi utajipatia habari hiyo kiundani. Boni Yai aitwa polisi akawape nywila yake. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini ufaulu sayansi, hisabati, Kiingereza wa paa la saba. Masomo huwaga si mchezo, hisabati, masuala ya science na Kiingereza. Lakini tukihama gazeti hilo bwana, gazeti la Majira, habari kubwa zaidi inasema ufaulu matokeo darasa la saba nchini wapanda. Hiyo ni taarifa njema kuhusiana na masuala ya elimu. Lakini Samia ajivunia mafanikio makubwa sekta ya afya. Taarifa inapatikana katika gazeti hili la Majira. Chukua nakala yako mapema uweze kujisomea taarifa hiyo kiundani. Waziri Biteko ahimiza watendaji kusogeza huduma kwa wananchi. Taarifa inapatikana katika gazeti hili la Majira. ATCL yatakiwa kuongeza safari za ndege Mpanda. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Majira. Chukua nakala yako mapema uweze kujisomea kiundani taarifa hiyo. Katika gazeti la Uhuru bwana, habari kubwa inasema ajenda nishati safi ya shika kasi. Na pale kuna picha ya jiko la gesi likiwaka vyema kweli kweli. Watahiniwa 974,229 wang'ara darasa la saba. Taarifa hiyo inapatikana katika gazeti la Uhuru. Jamvi la Habari, habari kubwa zaidi wameandika bilioni 60 kuleta mapinduzi ya usafiri ziwa Victoria. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari, kanda ya ziwa. Mambo ni mazuri kule. Lakini namaliza na gazeti la masuala ya kimichezo, gazeti la Mwana Sports. Habari kubwa inasema Gamondi ataka mashine tatu, Yao amshtua, Hakuna kichwa. Hiyo ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwana Sports. Yao kivipi, ni majeraha au vipi? Chukua nakala yako ya gazeti hili. Lakini mrithi wa Ten Hag Manchester United, ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili. Kipindi cha kwanza kwa Van Nistelrooy, hiyo ni taarifa ambayo inapatikana kiundani katika gazeti la Mwana Sports. Mrithi wa Ten Hag ameshajulikana, Ruben Amorim kutoka Sporting Lisbon ya Ureno. Azam yatoa onyo. Ni onyo gani? Chukua nakala yako ya gazeti la Mwana Sports. Bana, hayo ndio yalojiri katika magazeti ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hii ni SQF TV, mimi ni Boniface Allen.